Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maudhui ya khutba yetu ya leo itakuwa ni juu ya yatima katika Uislamu, na maudhui kama hii tutaigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutamwangalia ni nani yatima na je, Uislamu umempa daraja gani yatima kama huyo?
Angalia jiwe. Unasikia?
Sehemu ya pili tuangalie fadhila na ujira wa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwasimamia na kuwaangalia mayatima. Kisha sehemu ya tatu tuangalie adhabu na malipo ya wale ambao kwamba Yeyote mtakayoyafanya katika kheri, basi Mwenyezi Mungu ni mjuzi nayo. Kwa hivyo tumeona tuiangalie hii aya moja, pamoja na kuwa aya ni nyingi kabisa, tuone Uislamu na Mwenyezi Mungu umemweka mbele kiasi gani yatima. Tukitoka katika kigawanyo cha kwanza tukiingia katika kigawanyo cha pili ambacho pia tasema fadhila na ujira wa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwasimamia na kuwaangalia mayatima.
Takbir!
Watu kama hawa hawana mashukio mengine kutoka kwa Allah ila ni peponi. Hawana kitu kingine ila ni pepo, tena katika Jannatul Firdaus, pepo ya Firdaus. Kwa nini watu hao wataingia katika pepo ya Firdaus? Watakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Watakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni jirani yao. Maashara almuslimin, tutazungumza kwa dalili ima kutoka kwa Qur'an au kutoka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuyatilia nguvu haya tunayoyazungumza. Wapenzi Waislamu, someni hadithi ya Sahl bin Sa'd, tena imepokelewa na al-Imam Abu Dawud na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ana wa kafilu al-yatimi fi ljannati hakadha wa ashara bisababati walwusta wa farraja bainahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi na mwenye kumsimamia yatima tutakuwa katika pepo mfano wa hivi vidole viwili. Mtume sallallahu Tuangalie hadithi ya Ibn Abbas iliyopokelewa na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qabada yatiman min baini almuslimina ila ta'amihi wa sharabihi adkhalahu Allahu aljannata albatta illa an ya'mala dhanban la yughfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani maana ya hadithi hii, man akhadha yatima, yoyote atakayemchukua yatima, laisa lahu abun, yatima kama yule hana baba, wala ummun, wala hana mama, wa at'amahu, akamlisha, wasaqahu, akamnywesha, adkhalahu Allahu aljannata qat'an, bila shaka Mwenyezi Mungu atamtia ndani ya pepo milele, khalidina fiha, illa in kana mushrikan, isipokuwa mtu kama huyu iwapo atakuwa ni mshirikina, basi masala kama haya ni baina yake yeye na Mola wake. Maadamu mtu kama huyu iwapo atakuwa si mshirikina, bila shaka Mwenyezi Mungu atamtia ndani ya pepo milele. Maashara muslimin, bado tupo katika hadithi ambazo kwamba zatuthibitishia mtu mwenye kumfanyia wema yatima awe naye yatima ana pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu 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 ala Muhammad.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana awwal man yaftahu baba aljanna, mimi ndiye wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi ndiye wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Illa anni ara mraa, isipokuwa mimi nitamuona mwanamke tubadiru fiha, mwanamke kama yule anashindana na mimi, yani anashindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtangulia kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuuliza yule mwanamke, man anti wa ma laki, ni nani wewe na una nini? Yule mwanamke atamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana mraatu kanat ala aitamili, mimi ni mwanamke nimeacha ya kuacha kwa ajili ya kuangalia mayatima wangu. Leo mwanamke kama yule anataka kumtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia peponi. Ina maana mwanamke huyu au watu kama hawa wenye kuangalia mayatima ndio watakuwa wa kwanza kuingia peponi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiki ndio kisa ambacho kwamba yule mwanamke ataonekana tuhawilu an tasbika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dukhuli ljanna. Ataonekana mwanamke anajaribu kumtangulia Mtume Mwangalie yatima wa kileo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.